Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Imetolewa bwana na shirikisho la kutunza kumbukumbu duniani. Young Africans mkishika nafasi ya tatu wiki iliyopita, lakini mkitangazwa kwamba kwenye mitandao mnafuatiliwa sana. Ni wiki ya kung'aa kimataifa tu hii.
Unapokuwa klabu kubwa lazima uwe na habari kubwa kubwa kama umeitaja. Usitaje kwa uoga uoga, taja kwa nguvu. Katika kipindi cha miezi 4 iliyopita kupitia mitandao ya kijamii hatujatoka nafasi 5 za kwanza katika vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa Depo Finances ambao hawa ndio wanaotangaza klabu ipi imefanya vizuri. Tumeweka rekodi ya kuwa na impression milioni 10.1 kwa mwezi uliopita, tukiongoza barani Afrika kuwa namba 1 katika vile vilabu ambavyo vinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Tumefikisha subscribers 400,000 hivi sasa YouTube, lakini bado tunashikilia rekodi ya kuwa klabu ya tatu barani Afrika yenye views wengi zaidi katika mtandao wa YouTube ikiwa ni milioni 62. Tuko nafasi ya tatu, nafasi ya kwanza anaanza Al Ahly, nafasi ya pili yuko Raja Casablanca. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo
Kwa tukiongezea na timu ambayo imejaza mabasi mengi kwenda nje ya nchi.
hiyo nakuja sasa, hiyo ni rekodi nyingine.
Ndio.
Hiyo nakuja sasa.
Kumbe nimekutangulia.
Mbona una haraka sha?
Asante.
Unawahi wapi? Sisi wenyewe hatujafika Kigali, wewe ushafika sha.
Mama yangu.
Kwa hiyo ngoja sikiliza.
Ndio.
Nawaeleza kwamba kile ambacho tumekuwa tukikifanya, hii impact ambayo unayoiona hii inatokana na namna ambavyo tumekuwa tukijitahidi kwenye kuipambania club katika mitandao ya kijamii. Idara ya Bwana Ally Kamwe imekuwa ikifanya vizuri sana kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo vinaandaliwa vinamfikia mlaji. Ndio maana unaweza kuona hivi sasa hizi takwimu ambazo tunaona tunaendesha boss, unaona kabisa kwamba ni mapambano makubwa katika mitandao. Lakini umezungumzia kuhusiana na IFFHS ambayo ni shirika la viwango duniani. Huwa halitazami ukubwa wa jina. Wanachokiangalia ni takwimu ambazo wao wana equation yao ya kutengeneza takwimu kulingana na data za kutokana na mechi unazocheza, hatua uliofika na namna ambavyo umeperform katika ligi yako. Wenyewe huwa wanachokiamini kwamba standard ya dunia kwa kiasi fulani hivi inalingana. Hawanaga weighting factor ya points kwamba labda huyu yupo England kwa kuwa umeshinda mechi nyingi ni tofauti. Wao wanachokiamini kila zama na zama zake na kila ngoma na mdundo wake. Kwa leo unaweza kuona ligi ya Afrika au ligi za Afrika sio bora kwa sababu ya ligi za Ulaya. Lakini je, leo ukimleta Lionel Messi anaweza kwenda kucheza Mabatini kama ambavyo anacheza Nou Camp? Kwa hiyo unaweza kugundua wao wanachokiangalia ni wewe, kila mbabe na ubabe sehemu yake. Kwa hiyo wanachokiangalia ni zile takwimu kulingana na maeneo ambayo uyopo, sio kulingana na ligi uliopo. Sasa unaweza kuona club kama ya Yanga tumekuwa nafasi ya 72 duniani. Lakini ndugu zako Chelsea wako nafasi ya ngapi? Si nafasi ya 100 na ngapi? Kwa hiyo unaweza kufikiria namna ambavyo tumeweza kupambana kuingia kwenye takwimu hizi kuwa klabu ya tatu barani Afrika.
Na watu walikuwa wanashangaa wanasema kwa maana ya vigezo hivyo mmeonekana mmefanya vizuri, lakini kwenye African Football League hampo, wapo mnyama.
African Football League ni mashindano ya majaribio yanayofanyika. Na ni kama franchise. Unajua unapokuwa na ligi fulani maalum ambayo haiangalii takwimu au mfumo fulani wa kupandisha kuingia kwenye hilo kundi, manake ni ligi ya uteuzi. Mnateuliwa watu kadhaa, mnaingia, na hii ni maandalizi ya kutaka.
Yaani kama viti maalum fulani hivi unaweza kusema.
Uko vizuri. Wewe ni mmoja kati ya waandishi ambao sasa mmeongea kitu cha muhimu kwamba kuna tofauti ya wabunge waliowania nafasi za kuingia kwenye bunge, lakini kuna wale wabunge wa viti.
Wow.
Lakini sasa hivi lengo si kutaka kuyadogodesha mashindano kwa sababu sisi hatupo. Ni mashindano makubwa ambayo mtu yote alitamani kuwepo. Lakini wao CAF, yeah, of course, CAF wao wametaka kuanza kwa majaribio kuona inaweza kaleta tija gani.
Na yana mzigo mwingi.
Wameangalia kila ukanda, wameangalia ukanda wa CECAFA ukanda gani, wamepoint yupi aende yupi abaki.
Ndio.
Hatuwezi tukalalamikia kwa nini fulani ameenda, sisi kwa nini tujaenda, kwa sababu wao ndo wanajua kwa nini wamefanya vile. Lakini tunaamini kwamba ikitokea nafasi hiyo na sisi tutashiriki na itakuwa ni jambo la heri kwetu, na naamini baada ya mashindano haya yakifanya vizuri na wakiona na tija, na sisi tutakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo kwetu sio issue kubwa wala wao waende washiriki, lakini tunaamini keki ya taifa ni kubwa, keki ya Afrika ni kubwa, kuna wakati tutashiriki.
Privadinho, nikushukuru sana.
Shirikisho. This time tutawaambia nini wanasoka barani Afrika tukishindwa kuqualify katika hatua ya group stage ya Champions League? Kwamba tuna cement ile kauli kwamba kombe la shirikisho barani Afrika ni kombe dhaifu, kwamba mwanafainali ambaye alipoteza fainali kwa kikanuni Ameshindwa kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaenda kwanza kufuta mentality ya hicho kitu kwamba kuamini kwamba kombe la shirikisho barani Afrika ni jepesi, na pia tuna imani the last mistake is the best teacher. Mistakes tulioifanya kwa El Hilal ya Omdurman last season tunaitumia kama mwalimu this time, mpinzani yule yule ambaye ametoka Sudani ambaye ni El Merreikh. Tunataka tuone tunapata nini. Lazima kuwe na gradual changes kwenye team. Kina Dickson Job ndo wao, kina Bakari ndo wao, kina Baka ndo wao ambao walikuwa wamepoteza ile game ya El Hilal ya Omdurman. This time ile wameichukua kama changamoto, wanakuja katika mechi hii kuonyesha kitu na kwenda kuitafuta rekodi ya kuingia katika hatua ya makundi. Wametoka kuandika rekodi last season katika CAF Confederation kama vijana wadogo kwenye mpira Tanzania. Wametoka na Stars juzi kuweka rekodi ya kuipeleka Stars kule Ivory Coast 2024 katika mashindano ya AFCON. Sio jambo dogo. This time wanatafuta rekodi ya Champions League ya kufuzu katika hatua ya makundi, na inshallah panapo majaliwa tunaenda kushinda pale Rwanda, tunakuja kuitamatisha mechi ya Azam Complex Chamazi. Anything can happen kwenye football, lakini tunaheshimu matokeo matatu: kushinda, kudraw au kufungwa. Lakini tunaenda na mentality kichwani sisi mashabiki, viongozi na wachezaji ya kwenda kushinda katika mchezo wetu pale Rwanda Kigali dhidi ya El Merreikh.
Wapo ambao wanaeleza kwamba ni mchezo mwepesi kwa Yanga kutokana na hali ya El Merreikh kwa sasa hivi, hali ya soka kule nyumbani kwao, ligi imesimama. Kwa wapo ambao wanauangalia mchezo huo utakuwa mchezo mwepesi sana kwa Young Africans kama mwaka huu kakutana na Ganda la Ndizi tena.
Nikuibie tu siri, when it comes to CAF Champions League, CAF Confederation, African Football League, hakujawahi kuwa na mashindano mepesi. Wale Dar City ambao unawarate ni wabovu, wale Ruvu Shooting ambao wameshuka daraja, wale JKT, wale KMC wanapoambiwa tu mko katika Champions League wana turn up akili zao. Kwa hiyo unapoisikia mechi yote ya Champions League haikuwa nyepesi. That's why mimi siamini kama hii mechi inaenda kushinda magoli matano kama tulivyozoea. Ni mechi ambayo inakuwa na pressure kubwa. Yule anataka kitu, anataka kwenda katika makundi, sisi tunataka kwenda katika makundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo wote tuna mentality za kwenda kwenye makundi. Mechi itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku Yanga tuna quality players, tuna mwalimu ambaye anajua kufundisha mpira na imani tunaenda kupata matokeo. Angalia mpinzani wetu this time amedrop pamoja na mafanikio ambayo ameyapata miaka ya nyuma, lakini hayuko katika hali nzuri. Angalia hata mechi yake imepeleka katika neutral ground ambayo obvious atmosphere ya uwanja itakuwa ni na mashabiki wengi wa Young Africans pale Pele Stadium Kigali, Rwanda. Kwa hiyo ni kuomba Mungu tuone tunarejea vipi katika haya mashindano, na kitakuwa ni kitendawili kikubwa sana kwa viongozi wa Yanga kuja kutuambia kwa nini hii timu imeshindwa kufuzu katika group stage dhidi ya mpinzani huyu tunayemuona saizi yuko Dhof Bin Ali.
Safari tumeona mabasi mengi kweli kweli ya wananchi kuelekea Rwanda. Hii inamaanisha kwamba vipi mashabiki wa Yanga na mwamko ambao umeonekana leo katika safari kuelekea huko?
Yanga tujai kuwa na jambo dogo. Miaka ya nyuma ambayo mnaamini ilikuwa ni Yanga ya bakuli, ile Yanga ambayo ilikuwa iko Dhof Bin Ali. Ni Yanga ambayo tulikuwa tukiambiwa leo kuna mchezaji anakuja airport, tunaenda kwa idadi yetu kubwa. Parade la Young Africans ilitosha tu kuonyesha ukubwa wa klabu yetu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni mwendelezo wa mambo makubwa ndani ya klabu ya Yanga. That's why tunasema ni club above all, ni people's club, kwa sababu ni klabu ambayo imebeba maono ya watu. Ukisikiliza ile interview juzi amefanyiwa yule mama alikuwa anamuelezea Dennis Nkane, inakuonyesha ni klabu ya design gani. Kwa hiyo haya magari yasikushangaze sana, kuna siku utakuja kuyaona hata hapa hamna mengine ya kupaki. Tunaheshimu kwa watu wanaojitokeza, tunaenda kuisupport timu yetu abroad kama wachezaji wa 12 kiwanjani, nikiwa namaanisha ni mashabiki. Tunaenda lakini tunajua matokeo yako aina tatu, yakija yoyote yale ni inshallah, tukishinda ni hewala. Ni jambo tu la kumwomba Mungu tuende salama turudi salama, tukiwa na mwanzo mzuri kabla ile mechi ya kutamatisha, kabla ya kwenda katika group stage ya Champions League, angalau tupate magoli mawili matatu, au angalau tufuzu kwanza, tuone tunaenda kupata chochote kitu katika group stage. Mapinduzi tulikuwa tunayafanya, lile vibe la mashabiki katika kombe la shirikisho barani Afrika, tunataka this time this year lihamie katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaenda kuionyesha Afrika sisi ni ukubwa kivipi. Jana mmeona takwimu za IMF zimekuja, Yanga Afrika ni timu ya tatu kwa ubora barani Afrika nyuma ya National Al Wydad Casablanca, tunayofuata ni sisi Young Africans. Hiyo ni jambo kubwa na ni jambo ambalo tunapaswa kujivunia. Ile nguvu iliyokuwa inatumika kuaminisha watu kwamba Tanzania ni ligi ya tano kwa ubora barani Afrika baada ya viwango vya ile shirikisho kuja, ndio tunataka itumike this time kwa kuaminisha umma wa Tanzania kwamba Yanga tumeingia katika rekodi ya vilabu 10 na tuko katika top 3 ya vilabu ambavyo ni vikubwa barani Afrika.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana.